Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive.
Village Community Bank maarufu kama vicoba si neno geni miongoni mwa sisi, kama si wote basi wengi wetu tunafahamu. Na kama ulikuwa ufahamu, vicoba ilianzishwa rasmi mwaka 2002 nikiwa ni vikundi vidogo vidogo vya wajasiriamali ambao tofauti kwa ajili ya ukusanyaji wa fedha pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea katika vikundi, ikiwa ni pamoja na kutoa mikopo kwa wanachama pekee. Vikundi hivi vinasajiliwa chini ya sheria ndogo ya kanuni za fedha na vimekuwa vingi katika jamii, huku wengi wakiwa ni wanawake na wachache wanaume. Siku hizi kumeanza kuwa na mwamko. Niko na wadada wajasiriamali kutoka Faith Vicoba. Wao wako hapa tutuambia umuhimu hasa wa kujiunga na vicoba, lakini kwa nini wanaume na sio wanawake na kipi tufanye. Lakini kumekuwa na dhana pia za watu kuogopa kujiunga katika vicoba. Kwa nini wanakuwa na hofu? Na je, haya ambayo tunaambiwa na watu walioko ndani ni kweli hapo huko ama tunatiana tu hofu? Karibu katika exclusive interview na wajasiriamali kutoka Faith Vicoba. Jina langu ni Graciana Mahega, nipo na Beata ambaye ni mwenyekiti, lakini niko pia na Highness pamoja na Angel. Wote kwa pamoja nitakuwa nao katika kipindi. Karibuni sana.
Asante sana.
Faith Vicoba ilianzishwa lini na nini hasa ilikuwa hamasa ya kuanzishwa kwa vicoba?
Naweza kusema kwamba Faith Vicoba ilianzishwa mnamo mwaka 2016, mwanzoni kabisa mwaka 2016. Na hamasa kubwa ilitoka kwa mwanzilishi mwenyewe ambaye anaitwa Kekutogwa Kahigi. Hamasa kubwa aliyoipata ni kutoka kwa mama yake, kuona mama yake anashiriki kwenye vicoba na ameona faida ambazo mama yake alikuwa anapata kwenye vicoba. Hivyo akaona kwamba na yeye kama binti mdogo wa kipindi hiko akiwa tu amemaliza chuo aweze kukusanya mabinti wengine tuweze kuunganika pamoja tuunde kikoba. Kwa hiyo alitafuta watu ikiwemo mimi, alituita marafiki zake wa karibu akatuambia idea ya kikoba na jinsi wamama wanavyofanya. Akasema tuanzisheni kikoba. Kwa hiyo tukatoka pale tukatafuta friends of friends, rafiki wa marafiki. Kwa hiyo mimi nikatoka nikawaambia marafiki zangu tunataka kuanzisha kikoba, tuanzisheni kikoba. Kwa marafiki zangu nao wakaambia marafiki zao, marafiki zangu wakaambia marafiki zao, wakaambia marafiki zao. Kwa mwisho wa siku tukaja tukakutana wote ambao walikuwa more interested, tukaanzisha kikoba. Ndio hapo Faith Vicoba Group ikaundwa January 2016.
Nice. Mlianza wanachama wangapi na zipi zilikuwa changamoto katika kuanzisha kikundi?
Tulianza tukiwa wanachama 30. Lakini changamoto kubwa wakati tunaanza Faith Vicoba Group, watu wengi waliingia kwa mkumbo. Kwa mimi nikimwambia rafiki yangu akiona mimi nipo, anakuwa interested kuingia kwenye kikoba, lakini haiko tayari na ule utayari wa kuwa ndani ya kikoba, kujua nini kinafanyika ndani ya kikoba. Kwa wengi waliingia kwa mkumbo. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tukajikuta wengi wanavunja katiba. Kwa hiyo ilibidi kuwatoa. Yaani changamoto kubwa mwaka wa kwanza ilikuwa ni kutoka kuingia, kutoka kuingia, kutoka kuingia. Wengi wao hawakuamini katika ile ndoto ambayo ilikuwepo ndani yetu ya kukuza kikoba. Kwa wengi waliona kwamba hawa dada mwisho wa siku wataishia katikati, kikoba kitakufa. Wataishia katikati, tutadhulumiana, kikoba kitakufa. Hawakuamini ndani ya ile ndoto ambayo ilikuwepo kati yetu. Kwa changamoto ilikuwa ni in out, kuondoka na mkopo, kumdhamini fulani akaondoka, ila tunamshukuru Mungu yote yaliisha.
Ulikuwepo wakati kikundi kinaanzishwa, unaweza kukumbuka labda mlianza na mtaji wa kiasi gani na mpaka sasa mmefika wapi?
Wakati tunaanza nikwambie tu hatukuwa na mtaji. Kwa sababu sisi wengi wetu ambao tunaanza kikoba walikuwa ni graduates wa vyuo na wajasiriamali wadogo. Kwa tuliamua kwamba tulijiwekea kitu kimoja. Kama mama anayekaa nyumbani anaweza kutoa hisa kwenye kikoba chake cha mtaani shilingi 2000, hata sisi tunaweza. Nenda ukafanye biashara, ujikwamue, tukusanye hisa. Kwa hiyo tulienda na mfumo wa vicoba ambao upo wa kukusanya hela ya jamii pamoja na hisa. Kwa hiyo tulikuwa tunakusanya hela ya jamii ambayo ilikuwa ni shilingi ngapi? 10,000.
Kwa kila mwezi, na hisa tulikuwa tunanunua kwa shilingi 5,000 kwa hisa moja kwa kila mwanachama. Kwa hiyo tulianza hivyo. Kwa hiyo you can imagine kwamba kikao cha kwanza tunakuja kwanza, kikao cha kwanza cha Faith Vicoba ni kwamba mtu anakuja na hela yake kwa ajili ya kununua hisa na kulipa hela ya jamii. Hapo ndipo Faith ilipoanza kukusanya mapato yake.
Na mliweka kiwango maalum ndani ya mwezi mtu anatakiwa kwa kipindi hicho, sio sasa hivi, kulikuwa na kiwango maalum cha hisa kwa mwezi?
Nahisi tulielewa kwamba kuna watu ambao hawana kazi. Tulikuwa na kiwango cha hisa shilingi ngapi Highness?
Hisa ilikuwa ni 5,000 kwa hisa moja. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba ujitahidi wewe kwamba upande hisa ngapi kulingana na uwezo wako, kulingana na shughuli yako. Lakini kulikuwa kuna jamii ambayo ni lazima upande na hivyo.
Mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba wote yani hamwachani sana katika mnavyofikia mwisho wa mwaka kwa ajili ya kuvunja kikoba?
Kwa sasa hivi tume set amount kwamba kwa kila mwanachama ndani ya mwezi kuna kiwango lazima awe amefikisha katika kutoa. Kwa hiyo lazima, yani kukuruka, fanya kila kitu, inapofika mwisho wa mwezi hicho kiwango ambacho tumekiweka lazima kila mwanachama awe ametoa. Tusiwe na difference kubwa sana kwenye kikoba, kwa sababu nia moja ya kikoba sio kuwe na mtu mmoja ambaye ana monopolize group lote, kwamba unafika mwisho wa mwaka ni mtu mmoja anachukua faida ya watu wote. Kwa hiyo tumeset amount ambayo hiyo amount ikifika mwisho wa mwaka sio mmoja anavuna interest yote ya kikundi, mwingine apate interest. Kwa hiyo kuna amount ambayo tumeiweka.
Ambayo ni kiwango cha chini?
Yani ni kiwango cha chini, lakini kuna highest kiwango ambacho hakitakiwi kuvuka pia.
Angel, kuna mwanaume kwenye kikoba? Kikoba cha kwenu?
Hapana, hamna mwanaume.
Hakuna.
Kwa sababu mwanzilishi alikuwa ni mwanamke na lengo kuu ni kuwainua wanawake kwenye jamii, akaona bora Faith Vicoba ijikite na wanawake zaidi.
Kwa hiyo mwakaribishi wanaume.
Kwa sasa hapana, bado hatuwakaribishi.
Idadi kubwa ya watu ambao wamejisajili vicoba ni wanawake. Wadhani kwa nini wanawake na sio wanaume? Kwa sababu tukiachana na mambo ya kazi, sio wote ambao tunasema hapo kwenye ajira rasmi wameajiriwa. Kwa nini wengi ni wanawake?
Kwa sababu naona wanawake kwenye jamii huwa wengi wanakandamizwa. Tunaona wanaume ndo ambao wanawezeshwa kwenye jamii kuliko wanawake tunavyofikiria. Lakini ndio maana nahisi vicoba huwa vinajikita sana na wanawake kwa sababu wao ndio wamejiweka kwa ajili ya kujikuza kiuchumi na wanaona watatoka kwenye maisha kupitia vicoba, kwa sababu vicoba vingi kukusanya hisa na kununua na kulipia ada na jamii ni viwango vidogo sana ambavyo mwanamke hata akifanya shughuli za nyumbani anaweza pia kujitahidi kununua. Kwa anaona atajikwamua kiuchumi kupitia vicoba. Ndio maana vicoba vingi huwa ni vya wanawake kuliko wanaume.
Kwa kuongezea Grace, unajua mwanamke ni nguzo ya familia. Mwanamke ndio kila kitu kwenye familia. Kwa wakati vicoba vinaanzishwa vilikuwa kabisa kumuinua mwanamke kiuchumi. Kiliona struggle ya mwanamke kiuchumi. Na ndio maana hata vicoba ni tofauti kabisa na taasisi nyingine za kifedha. Tofauti kabisa hata kwenye mikopo. Interest ambayo inatolewa kwenye mikopo ya vicoba ni ndogo sana ukikompea na taasisi nyingine za kifedha. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye yupo kwenye kikoba, ambaye tunaamini ni mjasiriamali, tunaamini ni mfanyakazi katika taasisi yoyote ile, lakini mkopo anaopata kwenye vicoba ambao una asilimia ndogo sana kwenye interest, unamsaidia sana kuliko taasisi nyingine za kifedha. Na ndio maana wanawake wengi, kwa sababu nia yao ni kujikwamua kiuchumi, wanajiunga na vicoba.
Highness, ulikuwa wakati kikundi kinaanzishwa? Wakati kikundi kinaanzishwa mlikuwa mnakopeshwa kiasi gani? Ama utaratibu wa kukopesha ulikuwaje, na kwa maana ya kiwango cha chini kwa wakati huo, na sasa hivi kikoje?
Yeah, wakati tunaanza kiwango cha kukopa na utaratibu ndio uliokuwa mpaka sasa hivi, unakopa mara tatu ya hisa zako.
Ambayo ndio kiwango cha juu, ila unaweza kukopa chini ya hapo.
Ila pia kuna mfumo kwamba lazima kila mwanachama akope ili tutengeneze faida, ambapo kima cha chini tunaweza tukaikata 300,000. Yaani lazima at least ufanyeje, ukope. Lakini ili upate kukidhi kwamba unahitaji mkopo ambao unakuwezesha kulingana na mambo yako unahitaji kuyafanya ni mara tatu ya hisa zako.
Na unaweza kukopa kabla hujamaliza kurejesha mkopo?
Hapana.
Mpaka umalize.
Yes.
Mkopaji anatakiwa kurejesha mkopo ndani ya muda gani na kwa riba kiasi gani?
Mkopaji anatakiwa kurejesha mkopo ndani ya miezi 3.
Na kiasi cha riba?
10%. Ndani ya Faith Vicoba riba ni 10%.
Kwa hiyo nikikopa 900,000 riba inakuwa 90,000.
You can imagine.
Sio mbaya, inasaidia kwa kiasi kikubwa, ni kiasi ambacho mtu anaweza kukimudu, na ukiangalia muda ambao pia unatolewa kulipa.
Yeah, sana.
Pa kuongezea, ukiwa unakopa ile interest huwa inabaki. Yaani mhasibu anaitoa interest yake anakupa kiasi ambacho unatakiwa kupata. Kama mfano kwenye 900,000, 10% 90,000, kwa kwenye ile 900,000 mhasibu anatoa 90,000 yake, then difference 810,000 unapewa.
Kwa naporejesha nakuwa narejesha ile 900,000 tu, riba nimeshaitoa.
Ndio.
Mkopaji anatakiwa kurejesha mkopo ndani ya muda wa miezi 3. Inapotokea mwanachama aliyekopa ameshindwa kurejesha mkopo ndani ya huo muda ambao umepanga, anachukuliwa hatua gani?
Sheria ipo. Tuna katiba ambayo inatuongoza.
Hiyo katiba yenu inasemaje?
Katiba inasema ndani ya miezi 3, sisi kwetu sisi, ndani ya miezi 3 lazima mkopo huo umerudi. In case mkopo haujarudi, wadhamini. Tunadhaminiana ndani ya kikundi. Kwa wadhamini watakuwa responsible na mkopo wako.
Wanaurejesha. Amotimu na wao.
No, unajua tulipofikia sasa, hatuko kwenye ile stage ya kutimuana tena. Tumekaa huu ni mwaka wa 6. Tumeshakuwa yani we are more like a family. Yani tumekuwa ni familia. Kwa hiyo tunajuana sana. Tunajua kila mtu anaishi wapi, tunajua familia yake. Ni kama wale wamama wa mtaani. Tunajua vicoba vya mtaani kwamba mtaa huu, mtaa unaitwa mtaa fulani, kuna kikoba chao. Sisi tunaishi mbalimbali, lakini tumejuana kama tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo sasa hivi hatupati tena hiyo challenge.
Wakati wa ukopaji ni masharti gani ambayo mkopaji anatakiwa kuyatimiza?
Masharti ni ya kawaida kama Highness alivyosema, ni kwamba mkopaji anatakiwa ajaze form kwanza ya mkopo, mweka hazina pamoja na kamati ya mikopo. Tuna kamati ya mikopo kwenye kikundi chetu. Wataipitia fomu yake, wataangalia uchangiaji wake wa hisa, wataangalia trend yake yani ilivyo na mkopo wake ni kiasi gani, then utathibitishwa, atapewa mkopo.
Na labda dhamana,
Udhamana ni wanachama wenyewe, hatuna dhamana ya nje.
hamna dhamana ya kusema labda anaweka nyumba, gari,
Kwa sisi hatuna dhamana, ni wanachama wenyewe.
hamna. Umeeleza vizuri kwamba nyinyi mnafahamiana, lakini hata ndugu huwa wanakosana, unajua. Kwa hiyo sheria lazima ziwepo mnapokuwa mnaongoza kitu kama hicho, na sio ukiangalia ni mikwanja ya watu hiyo unaishika. Ikitokea mtu ameondoka na fedha zenu, tuweke urafiki pembeni, kazi. Mtu ameondoka na fedha zenu, sheria yenu inasemaje?
Utaratibu uko kwamba unapokopa hisa zako zinaanza kukudhamini, ni mara tatu ya hisa zako. Kwa ina maana kwamba hata mtu akishindwa kurejesha ule mkopo, at least kuna kiwango ambacho kinakuwa tunaweza tukakata kama hisa kufidia nini mkopo. Kitu cha pili, wadhamini wako. Kwa kwamba sio kikundi kiingia hasara, kwamba wadhamini inabidi mfanyeje, mlibebe ile swala. Ilishawahi kututokea, nadhani ile mwaka wa kwanza nakumbuka. Kweli kuna wadhamini na hisi bei mmoja wapo, kuna mtu alimlipia. Alimlipia. Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba katiba tumeielewa na kiukweli tunajaribu kuifuata katiba kadri inavyosema. Labda itokee changamoto tu tuone kwamba itokee kwamba huyu kweli ana changamoto fulani ambayo labda kama penalty. Baada ya ile miezi mitatu kunakuwa na penalty. Yaani ikifika mpaka hiyo mwisho, hayo mambo tuishasahau kiukweli. Kila mtu anaheshimu katiba.
Wadhamini wanaweza akakataa.
Tunakata hisa, no. Unapomdhamini mtu inakatwa kwanza hisa.
Kwa hiyo kwa sababu mara tatu ni kile ambacho kiwango ambacho anakikopa ni kikubwa.
Ile mara tatu ya hisa yako inasaidia sana.
Kwa hiyo wale wadhamini wanalipa wao. Na ikitokea kwamba kanuni zinataka msajili watu wasiozidi 50, hizo ni kanuni za vicoba kote.
Ndio.
Umeniambia kwamba mpo 31.
Ndio.
Kwa nini mmechagua idadi hiyo? Na ikitokea mtu nyewe marafiki kama ambavyo umesema, akatokea rafiki yenu mwingine wa karibu sana anataka kujiunga, mnafanyaje?
Kiukweli, tulianza 30, ikatokea tukaongeza mwanachama mmoja, tukawa kwa sababu zilizopo ndani ya kikundi tukaongeza mwanachama mmoja tukawa 31. Sio sisi wote 31 hatuna marafiki. Tuna marafiki Tuna ndugu ambao they are very close to us, yani very very close to us. Ni hata leo wanatamani tuwe nao kwenye Faith Vicoba, ila tuliona kwamba kwa tulipofikia kwa sasa hivi, Faith ibaki na wanachama 31 ambao wapo sasa hivi
Hamjashauri waanzishe kingine labda?
Kwa sasa hivi Faith inakuwa tu labda na watoto, lakini kwa kuongeza bado.
wa vyuo. Hatukuwa tunajua kuhusu vicoba. Bahati nzuri, Mungu alitugaia mama mlezi ambaye alikuwa mzuri sana, alitulea kwa upendo. Mungu amrehemu alipo. Alitulea kwa upendo sana kwa miaka yake yote ambayo alikuwa na sisi akitulea. Kwa alituelekeza jinsi gani vicoba vinaendeshwa na pia alitusaidia kupata walimu. Unajua unapotaka kujifunza kitu, lazima uende extra. Sisi tulikubali kulipia, tukapata elimu juu ya vicoba. Kwa mwaka wetu wa kwanza wote tulisaidiwa na watu kupata elimu juu ya vicoba. Kwa sababu sisi tulipata elimu hiyo na sisi tunatamani na tunafurahia kuona watu wengine tunawapa hiyo elimu ya kuendesha vikundi vyao. Kwa hiyo huwaga tuna encourage vikundi ambavyo vinataka na wao waendelee wakitaka elimu hiyo, tuko tayari tunawasaidia kupata hiyo elimu.
Highness, mbali na ununuaji wa vipande vya hisa, mna miradi mingine ya uzalishaji ambayo inawasaidia nyinyi kuongeza kipato ya kikundi, sio binafsi, ama ni fedha mnazokusanya pekee ndizo zinazunguka?
Ni kweli tuna miradi ya kikundi ambayo tumeianzisha. Mara ya kwanza tulianzisha mradi wa chakula. Kipindi hicho ambayo wengi wamekuwa wako nyumbani tu baada ya kutoka chuoni. Tulianzisha mradi wa chakula ambao tulikuwa tunafanya delivery wenyewe pamoja na bajaji. Lakini baada ya majukumu hapa na pale tukaisitisha ile huduma. Tukaja tukaintroduce product yetu nyingine ambayo ni ya mafuta ya nazi. Baada ya kuintroduce hiyo mafuta ya nazi, kiukweli tumefanikiwa, tunaona mwitikio wake. Kwanza mafuta ya nazi sisi wenyewe ndio watumiaji wa kwanza. Tunatumia kwenye nywele, tunatumia kwenye mwili, tunatumia kupikia, watoto wetu tunatumia, wazee, wanaume. Kwa hiyo tukaona kwamba okay, tumefanya vizuri kwenye mafuta ya nazi na kiukweli tumepata support ya kutosha na watu wametupokea vizuri sana. Kwa hiyo still tukafikiria tufanye kitu gani extra, vitu ambavyo tukawa tumefikiria kwamba isimbane kila mtu. Either unaenda kazini, either uko mkoani, either uko wapi, lakini still utashiriki katika kufanyaje, katika kufanya mradi wa kikundi. Kwa sasa hivi pia tuna product nyingine ambazo tunaenda kuzilaunch tarehe 30 mwezi huu pale Mbezi Garden, ambapo tutazindua sabuni, hand wash na multipurpose. Pia tutazindua pia viungo. Viungo tutapika. Either kama ni chai utapikia, mchuzi utapikia, ukitaka pilau utapikia, hivyo vyombo utaosha, utafua. Kwa hiyo tunajaribu kubuni miradi ambayo kwamba awe mwanamke, awe mwanamume, awe mtu wa rika lolote, ni lazima atatumia. Hata kama ni mtoto wako utatumia multipurpose katika kumfuria. Ndani awe ni bachelor atatumia multipurpose katika kudeki. Kwa hiyo tunashukuru kuna product ambazo tunaomba mtupokee.
Kwa nini mmeamua kufanya hivyo?
Yeah, tumeamua kufanya hivyo kwa sababu tuna majukumu mbalimbali. Kufanya biashara ambayo inahitaji commitment kwamba kila mtu awepo pale nini kulingana na shughuli na majukumu ambayo tuko nayo. Tumeona tutafute biashara ambazo yani haitomlimit mtu. Kwa hiyo kwamba na pia wateja wetu ni sisi wenyewe na watu wengine, yani kwamba kila mtu inakuwa ni lazima atatumia hizo products.
Umenijibu, nitaka kuuliza kwamba nyie wote mna shughuli binafsi ama umeajiriwa ama umejiajiri, kwa hiyo mnakuwa mmefungua duka mnamlipa muuzaji ama mnasambaza wenyewe?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tayari umenijibu.
Aha, kwa sasa tuna mawakala, ukihitaji kuwa wakala wetu, na pia kuna center ambazo pia zinahitaji kuwepo. Lakini katika malengo yetu tuna malengo ya kufanya kitu ambapo kama either kama hata ni supermarket au kama ni nyumba, kama ni frame, ni nini, hivyo vitu vyote vinakuja. Karibuni tarehe 30 pale Mbezi Garden, yote hayo katika malengo mtayashuhudia.
Yapi tutarajie katika hilo tukio la tarehe 30?
Tarehe 30 kuna mambo mengi. Kwanza ni uzinduzi wa hizo product zetu. Pili, kuna mada mbalimbali zinazohusu mambo ya ujasiriamali, kuinuana kiuchumi, kuna connection, kuna network, Pia kuna meza pale za kutangaza biashara yako. Kwa hiyo kama unahitaji kuja kupop pale kwa ajili nje pale una product zako, pia unaruhusiwa kuja kuzileta pale. Kwa hiyo na si kwa ajili ya wadada peke yake, wakaka, wababa, wamama, lika, vijana wote, yani tunawakaribisha sana sana. Kwa hiyo pia kuna kula, kuna kunywa, yani kuna mambo ni mengi kiukweli. Yani tunataka tufanye event ambayo ni ya kitofauti. Isiwe ni kwamba ni ya waongeaji sana, sio kwamba ni kunywa sana, lakini yani ukija pale kama umekuja serious unajua umekuja kufuata nini. Kama unahitaji network pale watu wa network utawapata. Kuna watu wa mabenki wanakuja. Kwa hiyo kama unahitaji mikopo, kuna watu ya UTT wanakuja. Kama unahitaji mambo ya kufanya yani si bima, si yeah, kwa hiyo kuna vitu vingi kiukweli tumewaandalia, karibuni sana.
Kuwekeza. Asante. Mnatumia vigezo gani kwa watu kuja siku hiyo? Kuna kadi, kuna viingilio, mtu yoyote anaweza kuja?
Ya, kuna utaratibu ambao tumeweka. Kiukweli tunatamani kila mtu aje, lakini lazima utaratibu tuufuate. Utaratibu wa kwanza ambao tumeweka, kwa kila mtu mmoja anaweza kuchangia minimum 30,000 kwa kuingia, ya, kwa kuingia ndani, ambapo itamwezesha atakula, atakunywa, atapata uelimishaji, kwa hiyo ni yeye kwa 30,000 tu.
30.
Pia kuna meza ya vikundi. Kwa kama kuna kikundi cha kina kaka, cha kina dada, cha wamama, cha wababa, wanahitaji kuja kuona ambao mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa 125,000 kwa watu watano. Kwa ina maana ni kama 25,000, yes, kwa kila mtu mmoja. Pia kama unahitaji VIP tunaanzia 70,000. Kuna wale potential people at least 200,000. Kuna sponsors, ukihitaji kutusponsor tunawakaribisha sana kiukweli, kwa sababu event yetu pia ina maandalizi. Kwa hiyo sponsor yenu pia tunaitegemea. Na pia kuna hizo meza za nje. Ya, kwa hiyo ukihitaji kushiriki ndani, unahitaji kushiriki nje, karibu sana.
Mtu anayetaka kuja na anaweza kuwapataje nyie ili aweze kulipia?
Kuna namba ya simu nitaitoa, ambayo kwa namba ya simu kwa ajili ya malipo ni 0768 12 12 46.
Unaweza ukaitaja.
Narudia 0768 12 12 46. Jacqueline Mvula.
Jacqueline Mvula 0768121246. Na namba hii ndio ambayo inatumika kwa ajili ya maelekezo ama kuna nyingine?
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Hujatuambia muda lakini Highness.
Na muda ni kuanzia saa 5, itakuwa ni siku ya Jumapili. Kama ni ibada ya kwanza tutaenda, jamani, mjitahidi kutoka ibada ya kwanza mje. Msiseme mtapata njaa, vyakula vipo, mtakula.
Lazima tule, ila tunalipia kiingilio na umeshatuambia hapo kuna chakula.
Yeah. Yeah.
0768121246 kwa mtu ambaye atataka kuhudhuria tukio hilo ama uzinduzi pamoja na mengine ambayo yataendelea huko katika uzinduzi wa bidhaa zinazozalishwa na Faith Vicoba.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.